Tumpigie baba simu tumweleze hii hali ya hapa.
Hey. Jamani apigiwe tena simu baba tena. Mbona mnataka kumtia katika wakati mgumu baba? Eh? Sasa mnataka nyinyi mwanze kuwasumbua wale wadhamini kubeba maiti kurudisha hapa. Eh, mnataka kumaliza kabisa malizike.
Sio unaongea nini? Mbona unapenda kuropoka wewe?
Jamani, sasa mimi nimeropoka nini? Wewe baba atapona yule? Eh? Kabisa akae aimili mjukuu wake pendwa. Amepata matatizo kama hayo atakubali baba?
Waje tena.
Vena ndo baba yake mzazi.
Ha. Sasa babake mzazi wa mjomba tumbo ana nini? Hana mbele wala nyuma huyo Kobisi, atamsaidia nini huyo mwanae?
Kwa tukae ulimuona pale tunashirikia mambo ya yake Chiku. Kama hayupo Kobisi jamani. Ah, yule kiboko.
Jamani, hebu tumwache kwanza. Kwani tunahangaika visi kwa sababu ya mtoto wake? Sisi tunamsaidia yeye, kakaa tu baridi. Hana mbele wala nyuma, mpaka tumeangukia kwa mganga feki yule, sijui mganga gani, sijui hana mbele wala nyuma ule mganga. Basi tunamta nani sijui sheshe.
Ah, Kobisi hapana jamani. Tumekaa pale yuko siki pa. Tunaekwa midawa sisi. Yaani tumeanza kabisa rasmi kutibiwa kwa ajili ya mtoto wake kama hayupo. Kobisi nye kauzu, yule ana roho ngumu sana yule.
Huyo sasa ndo Kobisi kikala.
Lakini huyo Amadi naye toka ametoka kimya. Hivi watu ndio kumbe ndo wanavyosafirigi hivi jamani. Unasafiri hata kupiga simu nyumbani kwako kujua wenzao wanaendeleaje?
Yaani unachekesha kweli. Hivyo wewe Amadi aache kucheza na mke wake na mwanae akuwaze wewe utamsaidia nini katika maisha yake?
Kwani yeye Cholo sio mtoto wake?
Leo hiyo unayo wewe MWADAWA, usijifananishe na Amadi.
Mimi nitampigia simu nimpe habari zote za huko. Kama na Vicente atutumie.
Tukae mwanangu, leo njako na shedo iko wapi?
Mahubwa.
Sasa mnacheka nini? Niambie uko wapi? Mnacheka tena?
Kwani Mwaija una mtoko shoga yangu? Ah, hivyo hapo nengine kanazo.